Angalia madhehebu, lakini Yesu Kristo ni Bwana wa kanisa.
Amen.
Ni msingi wa kanisa, ni kichwa cha kanisa.
Amen.
Mungu akusaidie, kwa sababu kanisa linaundwa. Kwa nini? Limekaribia kunyakuliwa.
Amen.
Hayatachukuliwa makanisa, hayataenda makanisa, litakwenda eh?
Kanisa. Kanisa.
Kanisa. Kazi ya Kalvari ndio uzazi wa kanisa. Kazi ya Kalvari, msalaba, kazi ya msalabani. Yesu analiunda kanisa. Yesu analizaa kanisa.
Amen.
Yesu anajipatia watu wake, watu wa milki yake, watu wa himaya yake.
Amen.
Ni neno moja, kanisa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si nafasi yangu ya kuhubiri, lakini nataka nikwambie Yesu yupo kazini kuliunda kanisa.
Amen.
Usicheze na dhambi, usiipende dhambi. Nataka niwaambie watu wengi wanalindwa wasitende dhambi. Kanisa halilindwi, kanisa linajilinda.
Mm.
Kanisa linachukia, lina mbegu ya kiungu, limezaliwa kutokana na Mungu, linauchukia uovu kwa kuwa Yesu anachukia uovu, anachukia.
Amen.
Yesu anapenda utakatifu na kanisa linapenda utakatifu. Hii ndio maana ya kanisa. Yesu yupo kazini kuliunda kanisa. Kama wewe unayo maamuzi ya kuchukia dhambi, una mpango na Yesu Kristo.
Amen.
Una mpango na Yesu Kristo. Ukijenga mpango na mchungaji, mchungaji atakupeleka atakakupeleka. Lakini ukijenga mpango na Yesu Kristo, Yesu Kristo atakupeleka anakotaka yeye. Na hilo ndilo kanisa.
Amen. Amen.
Hilo ndilo kanisa. Yaani tusichanganyikiwe. Si saa ya kuvurugikiwa, sio saa ya kuchanganyikiwa, ni saa ya kujiambatanisha na Yesu Kristo, Bwana wa uzima, Bwana wa kanisa.
Amen.
Yeye ni msingi wa kanisa, yeye ni kichwa cha kanisa.
Amina. Amina.
Analimiliki kanisa, analisimamia kanisa. Kanisa limejengwa juu ya Yesu.
Amen.
Chini limejengwa chini ya Yesu. Kanisa liko kwenye msingi wa Yesu. Yesu ndiyo jiwe kuu la pembeni.
Amen.
Yesu ndiye msingi wa kanisa.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo mwana kanisa lazima hahubiri ukweli wa Kristo, kuilaani dhambi, kuipinga dhambi, kuikataa dhambi na kuwaachanisha watu na uovu.
Amen.
Sio dhehebu lako, sio dhehebu lako. Dhehebu ni dhehebu tu, lakini kanisa la Kristo ni hili eh? Haya, kama ulijui litafute kuanzia leo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huu tunakaribia kabisa na lile jambo la sadaka ya shukrani, lakini niombe kabla.